Majina naitwa Mrakibu wa Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI Joseph Ngonyani, kaimu kamanda wa Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI mkoa wa Kagera. Ni kweli kwamba kwa siku ya leo tulipewa taarifa ya tukio la moto. Muda wa tukio ilikuwa ni saa 7:32 mchana, lakini muda wa kuondoka kituoni kuelekea kwenye tukio ilikuwa ni saa 7:40, na hatimaye timu ya uzimaji moto au wapiganaji walifika eneo la tukio majira ya saa 7:50 na kuanza kazi saa 7:52. Katika upiganaji wa hilo tukio, bahati mbaya tunaweza tukasema kwamba aina ya moto ambao ulikuwa unatokea ni moto wa kibanda, ambapo inasadikika kilikuwa ni kibanda cha mtaalamu wa tiba za asili, kwa jina jingine tunaita mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni kibanda tu ambacho hakikuwezekwa na bati, bali kiliezekwa kwa nyasi, na kama mnavyojua kwamba moto wa bati na moto wa nyasi ni vitu viwili tofauti. Moto wa nyasi unashika, unawaka mapema sana na unaweza kaisha mapema sana, tofauti na moto wa bati. Kwa hiyo katika mapambano hayo walifanikisha ule moto usiweze kuenea katika maeneo mengine, lakini asilimia kubwa ya kibanda kilikuwa kimeshateketea kutokana na umbali uliopotoka eneo la kituo mpaka eneo la tukio, kwa sababu tukio halijatokea hapa mjini moja kwa moja, bali imetokea pembeni ya mji, takriban kama kilomita 6-7 kutoka hapa kufika eneo la tukio. Ndugu mtangazaji, tukio limetokea katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Kitandaguro. Kwa hiyo hasara iliyopatikana ndio kama nilivyozungumza kwamba kuungua kwa kibanda hicho cha nyasi, bali chanzo cha hilo tukio bado hakijabainishwa, ingawa taratibu za uchunguzi zinaendelea na hatimaye tunategemea kwa siku ya kesho au kesho kutwa tutakuwa tumeshapata majibu ya kitu gani kilichosababisha hicho kibanda kuungua.
Pengine kwa sababu umesema ni kibanda cha mganga, bila shaka ilikuwa ni sehemu yake tuseme kama ya shughuli zake kikazi.
Ndio.
Kuna mali zake zimeteketea kwenye hichi kibanda bila shaka.
Kibanda kimeteketea pamoja na mali ambazo zilizopo katika kibanda hicho pia ziliteketea. Ndio.
Kuna madhara ya kibinadamu ambayo yamejeruhi, kujeruhiwa.
Kwa bahati nzuri kwamba hakuna majeruhi na hakuna kifo ambacho kimetokana na ajali hiyo ya moto.
Ndio.
Ndio.
Ni moto ambao pengine alikuwa na miundombinu ya umeme au ni alikuwa na matumizi ya nishati nyingine kama vibatari ambayo imepelekea hivi.
Hapakuwa na miundombinu yoyote ya umeme. Kama tunavyojua kwamba nyumba ambazo zipo pembeni kidogo hazina miundombinu ya umeme, bali kulikuwa tuna vyanzo vingine tu vya moto ambavyo wanavitumia, lakini hatujui na hatuna uhakika kwamba kipindi tukio linatokea chanzo kikubwa kabisa cha huo moto ilikuwa ni nini, kama kibatari au vitu vinginevyo.
Nini tahadhari unayoitoa kwa wananchi? Tunajua zipo nyumba za aina hii nyingi hasa ambazo pia wananchi wanaishi tofauti na shughuli ya nyingine kama za mganga wa kienyeji. Pengine nini ambacho nawaambia kama tahadhari katika kuepukana na matatizo ya moto?
Tahadhari ambazo naweza nikazitoa ni kwamba kuhakikisha kwamba tunajitahidi nyumba zetu tuzijenge kwa kuzingatia tahadhari zote za majanga ya moto, ikiwa pamoja na kuwa na vizimia moto, kwa sababu mioto ambapo inatokea kama kuna umbali kidogo na kituo cha Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI, huwezi kupata huduma ndani ya dakika 2 au 3. Hiyo huduma ya ndani ya dakika 2 au 3 utaipata tu endapo kunakuwa na vizimia moto eneo la tukio. Kwa hiyo endapo kutakuwa na matukio yoyote, wajitahidi pia wananchi kutumia namba ya dharura 114. Wapige simu mapema iwezekanavyo, na sio kusubiri wapambane na moto na watakapoona kwamba umewashinda ndio wapige simu Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI, bali wapige simu Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI alafu wapambane na tukio kipindi Jeshi la ZIMAMOTO na UOKOAJI wapo njiani wanaelekea kwenye tukio. Hiyo itasaidia sana kupunguza au kuondoa kabisa majanga moto.
Utaratibu unaruhusu kwa mtu mwenye nyumba ya nyasi kama hiyo iliyoteketea moto kuwa na kizimia moto?
Kizimia moto ni sehemu yoyote, hata kama ukawa kwenye mtumbwi unaruhusiwa pia kutumia kizimia moto, hata kama Mtumbwi tunajua kwamba unapita majini. Kwa hiyo sio tiketi ya kusema kwamba kwa sababu tunapita majini hatustahili kuwa na kizimia moto.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.